Watu 14 wamenusurika kifo wakiwemo wafungwa 12 na askari magereza wawili baada ya gari waliokuwa wakilitumia kufeli breki na kupinduka. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambayo imetokea eneo la Kaloleni Kibaya wilayani Kiteto mkoani Manyara. Amesema gari la magereza lilifeli breki na kupinduka na kupata majeruhi madogo madogo na watu wanaendelea vizuri na matibabu. Hapo wafungwa ni 12 huku askari magereza wakiwa ni wawili na inafanya jumla ya watu hao kuwa 14 na walikuwa wakienda katika shughuli zao za kila siku. Mimi ni Bakari Chijumba. Mwenzangu ni Juma TZA na Chaz TZA kutoka Manyara.
Taarifa kweli imetokea, lakini majeruhi wanaendelea vizuri tu. Gari ilifeli tu breki, hiyo gari la magereza, watu wakawa ni walikuwa wamebeba wafungwa, basi ikawa nani imepinduka, lakini wanaendelea vizuri. Walikuwa ni 12, wanaendelea vizuri. Ni majeruhi tu madogo madogo, lakini wanaendelea vizuri.
Na kwenye majeruhi wafungwa ni wangapi? Labda pengine kuna askari ambaye naye amejeruhiwa pia.
Wafungwa ni 12 na askari nani wawili, kwa hiyo wote wanaendelea vizuri.
Ajali imetokea gani, kamanda?
Pale pale nani Kaloleni Kibaya. Wote ni 14 kwa sababu hao ni wawili ni askari.
Hao wafungwa walikuwa wanaenda kwenye shughuli gani, labda pengine mahakamani, wapi?
Ni shughuli zao za kila siku za kazi zao. So, unajua wafungwa wana kazi za magereza za kawaida. Kazi za kawaida, sio za nani za magereza. Yaani kazi zao za kila siku ambazo wanazifanya.